Unadhani mchango wako unathaminiwa kwa kiasi ambacho kinakuridhisha?
Kiukweli ni ngumu kuzungumza, lakini okay, siwezi kusema kwenye kiwango ambacho kinaniridhisha, lakini wao wenyewe kwa wanaona mimi sina mchango katika kutangaza nchi yangu, sawa, kama wanaona na mchango nashukuru.
Mimi nataka ufunguke uzungumze.
Unajua hata mitume wetu, manabii wetu hawakuwa wanakubalika. Kwa hiyo unapofanya kitu kama hichi lazima unajua unapitia vitu vigumu. Kuna wengine watakutukana, kuna wengine watakukashifu, watakufanya nini. Of course sometimes inauma. Na unaweza ukakaa na ukasema, ah, sababu mimi nafanya mambo yangu tu. Mimi najipromote, na promote kazi zangu, afu mwisho wa siku tukienda heshima ni yetu wote. Kwa nini sasa mtu anaanza kunitukana, na anaanza kunirudisha nyuma, anaanza kunikashifu? But then nikagundua ikiwa manabii, ikiwa watume wenyewe pia waliandamwa, mimi nani? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, as long as kitaniuma kama serikali hawatothamini, lakini serikali namshukuru Mwenyezi Mungu anathamini mchango wangu. So ikiwa serikali anathamini mchango wangu, mimi nashukuru. Japo naamini wengi wanathamini mchango. Kuna watu wachache sometimes wanakuwa wanajaribu kupindisha, lakini ndio ilivyo katika kazi.
Kwa nini unafikiri wanafanya hivyo?
Mziki ni kama let's say mpira. Watu wengine wanasupport Simba, wengine wanasupport Yanga. Wote ni Watanzania. Tatoka Simba hapa naenda kuwakilisha katika makombe ya kimataifa, na wakati mwingine ndio inasababisha timu zingine zinaingia katika hayo, lakini pia inatukanwa. Sasa najua hivyo ni vitu ambavyo vinatokea katika, nafikiri ushabiki, lakini mimi naombaga tu ushabiki usiwe personal. Yaani uwe tu ushabiki, lakini inapofika kwenye kitu cha kimataifa tuungane. Kikiwa personal sasa kitatengeneza chuki, watu watagombana, alafu sio kitu kizuri. Kwangu mimi I don't think it's right.
Mziki mzuri unatengeneza hivyo, kuna mtu anakutukana kweli?
Watu wanatukana, watu wanaongea, na unashangaa bila sababu, unaona ha, huyu mimi nimefanya nini? Lakini nimegundua pia sasa hivi imekuwa, nitakwambia ukweli, sasa hivi asilimia takriban 99 ya watu wanaotukana wanatukani kwa sababu wananichukia. Kwa sababu ni njia ya wao kuweza wengine kufahamika, njia ya wao wengine kupata riziki. Na mimi siku zote nimekuwa niko positive, na ndio maana huwezi kuona nikaenda mtu nikamtukana back au nikafanya nini. Naweza nikaona kitu nacheka paka ndugu ananiambia hivi wewe una moyo gani? Mbona uumii? Ananiambia ah, sasa hao wanafanya sio kama wananichukia. How can a person atanichukia kati mimi hanijui?
Na mimi ndio nataka nikuulize, unapoona maoni ambayo pengine yanakuzonga kiasi hicho, unawezaje kukabiliana nayo?
Hatujawahi kukaa pamoja. Kiukweli before ilikuwa inanipanikisha, napata hasira. Lakini nikaona kitu ambacho huwezi kukikwepa. As long as upo kwenye industry hauwezi kukwepa. Ni kitakuwepo. Kwa lazima ujue kudeal nao. Miongoni mwa vitu ambavyo navifanya sisomagi. Nikiona kuna clip hata ina headline ambayo imeandikwa ya kuna nihusu mimi, ile kichwa cha habari najua kabisa kama hii inahusu mimi, sifungui kama kibaya. Kwa sababu nikiangalia kibinadamu itaniuma, itaponiuma mimi binadamu naweza nikataka nimtukane pia au nikataka nimuongelee vibaya, lakini kwa kile inakuwa ni faida kwangu mimi, nakuwa napata hasara. Kwa hiyo nimeona tu si preview.
Kabisa. Nakumbuka msanii Adele alisema yeye unaweza ukapata comments kwa mfano 100,000, lakini moja tu ikakusumbua sana.
Kweli. Kweli. Sana sana. Yaani inaweza katokea hivyo. Mimi nimejifunza sana kwenye kuto kuchukulia. Hawezi kuweza, hawezi, there's no way you can get used to that. Ila sometimes mimi najicontrol sana. Alafu mimi sijibugi. Wasanii wangu wananiambia, wewe unawezaje, mbona nani mimi siwezi, wanaopita nasema, ah, sasa ndio hivyo. Ndio Mungu amekuchagua ufanye hivyo. Yes, as long as unaangalia mauzo yako yanapanda yapandi. Show zako zina sell sell. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Hizi zingine zinakuwa tu ni chachandu.
Tukiangalia